Madereva tumetoa elimu kwao, tulikuwa tunawaelekeza madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani, na mambo ambayo wanatakiwa kuzingatia madereva wakati wote ni kuhakikisha kwamba wanaenda kwa spidi ambayo imeelekezwa kwa mujibu wa sheria, wasiyapite magari mengine bila kuchukua tahadhari, lakini pia wahakikishe kwamba muda wote wanapotumia barabara hiyo wawe hawajatumia vilevi. Madereva tumeongea nao na tumekuwa tukiongea nao, lakini kwenu nyinyi wa abiria ambao mnasafiri, ninawaomba au ninawasihi kuhakikisha kwamba mnapaza sauti pale ambapo mnamuona dereva amekiuka sheria, anakwenda mwendo kasi, anayapita magari mengine bila kuchukua tahadhari. Mnatakiwa mpaze sauti kwa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili sisi tuweze kuchukua hatua stahiki dhidi ya dereva. Kwa sababu gani tunawaelekeza mpaze sauti? Kwa sababu swala la usalama barabarani ni swala mtambuka, linahitaji ushirikiano mkubwa na nyinyi wenyewe ili kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kutamalaki maeneo yote. Jeshi la polisi haliwezi likafanya kazi ya usalama barabarani peke yake. Tunawasihi muendelee kushirikiana na jeshi la polisi ili Watanzania waendelee kuwa salama. Tunaelewana jamani? Ndio. Tunaelewana? Kwa hiyo hakikisheni mnatupa taarifa pale mnapoona kuna ukiukwaji wa sheria unafanywa na dereva ili sisi muendelee kuwa salama. Msikae kimya. Kwa mfano, mmepanda basi mnasafiri, abiria wamezidi kupita kiasi, kiasi kwamba unakaa hata kwenye ndoo. Hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria, na ndio maana tunapomkamata dereva tunamchukulia hatua za kisheria yeye na wewe mwenyewe ambaye ulikuwa umesimama tunakushusha. Sasa huo ni usumbufu. Kumbe ungetupa taarifa mapema, tungeweza kuzuia hali hiyo, mkasafiri vizuri. Hata ajali ikitokea madhara yanakuwa kidogo, na nyinyi wenyewe mnakuwa mnajitendea haki. Tuko pamoja ndugu zangu, tuko pamoja. Sasa hivi kuna masuala ya tiketi mtandao, unatakiwa upewe tiketi yako kwa kutumia mtandao, unapewa tiketi ya kawaida pia, hilo unatakiwa ulihoji, lakini pia utoe taarifa kwenye mamlaka husika, kwa mfano LATRA au jeshi la polisi, ili sisi tuweze kuchukua hatua za kisheria dhidi ya hayo mambo ambayo yako kinyume na utaratibu wa sheria. Watanzania wenzangu, tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo hili swala litaendelea kufanyika na niendelee.
Anza kusema ikiwezekana, nyosha hata mkono, muite kondakta. Kondakta, dereva anavyoendesha sio sawasawa, hatutafika popote. Jamani, tuko moja mpaka hapo, utakuwa umesaidia.
Kwa majina naitwa Joseph Nuru, ni balozi wa usalama barabarani, pia mdau wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani. Siku ya leo tulikuwa tuna operation maalum ya kampeni za abiria paza sauti, tukiwa tuna lengo zuri la kuhakikisha kwamba ndugu wasafiri, abiria ambao wanasafiri kwenda maeneo mbalimbali mikoani kutokea hapa stendi ya mkoa wa Dodoma wanapata uelewa kuhusiana na namna gani wanaweza wakapaza sauti au kuweza kutoa taarifa pindi wanapoona dereva amefanya jambo lolote la uvunjifu wa sheria za usalama barabarani. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba safari zote hasa za mwisho wa mwaka, kipindi kama hiki ambapo safari ziko nyingi, abiria wanafika salama safari wanazoenda. Nia na madhumuni ya kuweza kuepusha au kupunguza ajali za barabarani katika mkoa wetu wa Dodoma.